Katikati ya kijiji cha Jimbo na vijiji viwili vilivyokuwa vinatenganisha eneo hili kwa bahari hii mnayoiona. Minazi ile mnayoiona kule ni kijiji kinachoitwa Banja, na kutoka pale kwenda kilomita 6 kuna kijiji kinaitwa Jimbo Jojo. Kwa hiyo kuna vijiji viwili vya Banja na Jojo. Hapa tulipotoka nyuma yetu, nyinyi mlipokupa mgo, mimi ninapoangalia ni kijiji kinachoitwa Jimbo. Sasa mwanzo wakati tumeingia, hali ya barabara yetu kuja vijijini hapa ilikuwa kama hivi mnavyoona, tulikuwa tunapita. Sasa hali hii wakati wa bamvua, bamvua ni maji makuu ya bahari. Wakati wa maji makuu, maji yale huwa yanapita kwa sababu hili ni eneo la bahari. Kwa hivyo ilikuwa shughuli zote za kimaendeleo zinazohusu usafiri haswa wa magari huwa zinasimama na kunakuwa hakuna tena kuvuka mpaka kipindi cha maji mafu, maji mana kitaalamu cha Kiswahili cha kwetu cha pwani. Maji mana ndio panakauka, pakishakauka kwa lile jua la siku mbili tatu linalopiga, ndio gari huwa zinaweza kupita, lakini four wheel sio magari ya kawaida, na hali huwa inapita kama vile. Lakini kuna sehemu bahati nzuri tu zimeshafukiwa, ni maeneo ambayo yalikuwa magari yanakwama hata uwe na four wheel namna gani. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia wakati mwingine, wakati wa kuja huku tunaalika watu waje standby ili gari itakapokwama waweze kuja kusaidia. Lakini baada ya kuingia mimi madarakani mwaka 2000 niliwaahidi wananchi wa Banja na Jojo kwamba nitahakikisha kwamba nipeni ridhaa yenu, nishike bendera, mkinikabidhi hiyo bendera mimi nitahakikisha hapa panakuwa na tuta litakaloweza kupitika vipindi vyote. Unaona, sasa hivi hali ndio mnaiona hili. Mwaka juzi tumeweza kupata hela, tulipopata hela milioni 300 tumeweza kutengeneza hili eneo, na sasa tuko, inawezekana wao wakasema 80%, lakini mimi ninasema bado tuko kwenye asilimia kama 55-60. Lakini angalia, baada ya kuja katibu mkuu, mambo mengi ambayo yameonekana yalikuwa yanasuasua sasa yamefunguka. Labda hili la milioni 400 ilikuwa pengine kukosa kuja yeye na kulisukuma, manake tulianza kumwambia, lakini elekea pressure yake ndio leo imesababisha kuja. Unaona, zimeweza kupatikana. Kwa hivyo nasema ujio wa katibu mkuu katika wilaya yetu, ujio wa katibu mwenezi wetu wa taifa, basi ni faraja kubwa, na vitu vingi vimefunguka, na nyinyi wenyewe mashahidi. Kero za wananchi za mashamba zimetatulika na zitatatulika, kero za barabara zitatatulika, kero za maji zimetatulika, na kila jambo ambalo lilikuwa likitugusa kwenye ahadi zetu. Maanake ninajisifu na mshukuru Mungu kwa kushirikiana na viongozi wenzangu kupitia chama, tawi, kata, wilaya, mkoa hadi taifa, tumeweza kukamilisha ahadi za wananchi kwa 100% au pengine zimepindukia 100, na mimi najisifu.